Enoki, nakaa hapo Dodoma Imani.
Ndio.
Napenda kumshuhudia Mungu wa madhabahu hii hapa. Nilikuja siku ya Ijumaa, ndo mara yangu ya kwanza kukanyaga madhabahu.
Wow, haleluya.
Tulikuja wawili na mtoto wa dada yangu alikuwa na shida. Tulienda hospitalini tangia tarehe 26 tukaambiwa mtoto ana TB ana miaka 18. Sasa tukaja Ijumaa hapa nikamleta, tulikuwa tumekaa tofauti, nilikuwa nimekaa mimi mbele, yeye alikuwa amekaa nyuma kule.
Aha.
Lakini mtumishi alivyohubiri akamaliza kuhubiri ile akamaliza kuhubiri, mimi nilikuwa mtu wa kwanza kutolewa unabii.
Mtu wa kwanza
Mimi nilikuwa mtu wa kwanza
kupewa unabii.
kupewa unabii, na kweli aliyoyasema mtumishi ni ya kweli.
Hebu pigia Yesu makofi mazuri hapo ulipo. Wangapi walikuwa ibada ya Ijumaa? Wangapi walikuwa ibada ya Ijumaa? Ya Ijumaa kama ulikuwa kupunga mkono wa kulia juu. Na Mungu kweli alisema naye. Wa kwanza kumuinua kwenye unabii alikuwa yeye. Ehe, na yote Mungu aliyosema kwenye maisha yako ni kweli.
Ni ya kweli kabisa.
Yote ni kweli.
Ya kweli kabisa mtumishi.
Haleluya. Ehe. Na yule mgonjwa ambaye alikuwa anasema anaumwa anaendeleaje sasa hivi?
Yule mtoto tangu alipoletwa Dodoma hapa ana siku 4 alikuwa halali, hapati usingizi usiku kucha, anakohoa.
Ehe.
Yaani anakuja kulala labda nusu saa tu anaamka. Kwa hiyo alikuwa anasumbuliwa, alikuwa halali. Lakini tulipokuja hapa tukatoka tu ile jioni akachukua yale maji, tulikuwa tumenunua maji 1000.
Ehe.
Ayakaombewa hapa.
Ehe.
Alipoenda alilala mpaka sasa hivi.
Maji mlinunua dukani.
Tulinunua dukani tu hapa.
Mkaleta hapa yakaombewa.
Tukaleta hapa yakaombewa na akamgusa mtumishi.
Wow. Ehe. Ehe.
Mpaka sasa hivi ninaposema kule mtoto analala, na hata sasa hivi nimeshindwa kumchukua kwa sababu amelala.
Haleluya, pigia Yesu makofi mazuri. Hebu ongeza makofi mengi sana kwa Yesu. Ameshindwa kumchukua kwa sababu analala, hajalala muda mrefu. Mwache alale vizuri. Haleluya. Yesu ameshaponya. Hebu chapia Yesu makofi mengi tena zaidi ya haya.